Biblia inasema katika Mithali 28 na ule mstari wa 13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yule anayezitubu atapata rehema. Ujue moyo wako uko wazi mbele za Bwana. Bwana Mungu akusaidie. Bwana Mungu anisaidie. Haleluya.
Moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, nipo hapa, niguse Bwana, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, nipo hapa, niguse Bwana, moyo wangu wazi.
E nafsi yangu, ebu nisikilize. Kwa nini ujifiche mbele za Mungu? Upo hapa, lazima ujue moyo wangu wazi. Uende wapi nafsi yangu? Ujiepushe na macho ya Mungu. Iwe gizani, uzame baharini, bado Mungu atakuona. Wachungaji wenzangu, nanyi nisikieni, kazi ya Mungu ifanyeni kwa kweli. Yesu amesema leo niwakumbushe, jua jana mawingu. Waimbaji rafiki, nanyi nisikieni, viburi, tamaa, mashindano acheni. Mbinguni wapenzi, hatuendi kwa umaarufu, ni utakatifu tu. Moyo wangu wazi,
Moyo wangu wazi,
moyo wangu,
moyo wangu wazi,
nipo hapa,
nipo hapa, niguse Bwana, moyo wangu wazi,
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 nipo hapa,
nipo hapa, niguse Bwana, moyo wangu wazi.
Ndugu msikilizaji unayenisikiliza sehemu yoyote ulipo, unaweza ukawa unafanya mambo mengi mabaya kana kwamba Mungu hakuoni na hakutambui, lakini nataka niseme kwamba hapo ulipo na dakika hii unaposikia, Mungu yuko anakutazama. Moyo wako ni wazi na wala huwezi ukamficha Mungu kwa lolote. Unaweza kuwa umejificha kanisani na watu wengi wanadhani kwamba unaendelea mbele, lakini kumbe ulikwisha iacha njia. Nataka niseme neno moja ya kwamba si muda mrefu tutafika katika bonde la kukata maneno, Na habari ya kila mtu itajulikana ya kwamba alikuwa wa Mungu au la. Unyakuo ni bonde la kukata maneno. Hapo Yesu Kristo atakapokuja akawachukua watu wake, na wewe utakapobaki, ndipo aibu yako itakapoonekana. Kumbe mchungaji ulikuwa hujaokoka, kumbe binti ulikuwa hujaokoka. Lakini inabidi leo nimeimba nikasema mimi moyo wangu ni wazi. Sijui kama wewe moyo wako umeuficha. Mimi nimemwambia Mungu niko hapa, niguse Bwana, nifinyange, nitengeneze. Utaendelea na ujanja ujanja mpaka lini? Utatenda kwa siri. Leo Bwana kaniambia nikwambie moyo wako ni wazi. Lakini sijaja kwa ajili ya kukuhukumu, ila nimekuja ili nikwambia kwamba uirekebishe njia yako, maana Bwana anakuja na mawingu. Natamani siku atakaporudi sote tukamuone na kumlaki katika jina la Yesu. Mungu akubariki, Mungu akutetee, Mungu akufinyange upya kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.